Jini lolote la Kiarabu. Angalia kwa sababu hawezi kunificha chochote wanachoongea, maadamu Mungu wa mbinguni anaishi. Na mimi nachanganya Kiebrania na Kiarabu. Sasa ngoja tuone. Sijui sasa kwamba watakimbilia huko wala kushoto wala kulia. Look. Utukufu kwa Yesu. Hilo ni jini. Yesu. Nani anapenda Kiarabu? Mungu anaongea lugha zote duniani. Zote. Lambe. Angalia. Alafu imefunga maisha yake, alafu liko dukani kwake sehemu imekaa. Angalia. Angalia. Wewe unaelewa? Nikueleweshe? Kama siku ya Pentekoste. Umeona huo ni unabii. Roho shuka tena. Una utayari gani Roho kuingia ndani yako na kuongea lugha yoyote ambayo ulishi kuisikia kwenye dunia? Mnamwabudu Mungu lakini hamumjui. Mnamwabudu Mungu lakini bado hamwabudu katika kweli. Roho shuka tena. Roho shuka tena. Maana ana uwezo wa kufanya chochote na kunigeuza niongee chochote ninachokitaka kwenye dunia. Emialo la shina hemiago la. Leta mic. Le.
Maisha ya familia, maisha ya baraka na kila kitu. Basi we jini ulioko ndani, zungumza maneno yako, maana ulimfunga kwa muda mrefu na leo ni siku yake ya kufunguliwa. Na za ndo ayana neba rama jianiga yono. Kiarabu, jini la Kiarabu. Ukamtangiwe na yano ebe urumayana. Mwacha hapo. Hiyo roho yote ya jini lianze kuruka sahi. Jini la Kiarabu, jini la Kiarabu, jini la Kiarabu, la Kiarabu lijificha kwenye biashara na ndani yake.